Silaha za kiroho ni ukweli, utakatifu, imani na nyingi, wokovu, kuhubiri Injili na kuomba. Hizo ndizo silaha za rohoni. Lakini watu wengi sana hawajui hizi silaha zinafaa kutumika namna gani. Maana hizi silaha za rohoni kuna zile ambazo ziko na nguvu zaidi labda kuliko zingine. Maana unajua ya kwamba ukisoma Waefeso 6 anazungumza kuhusu silaha ya kichwa, anazungumza kuhusu silaha ya kifua, anazungumza kuhusu silaha ya kiunoni na anazungumza kuhusu silaha za miguuni. Lakini sana sana azungumuzi silaha za huko nyuma. Maana kule nyuma, unajua maisha yetu ni kusonga mbele. Lakini pia sisi ni jeshi la Kristo ambao pia tunalindana. Ya kwamba Yesu akiwa mbele, malaika watanilinda nyuma. Pia Mkristo mwenzangu atakuwa pia wa kuniombea. Maana ukifuata sana utakuta ya kwamba hizi silaha zote ni kama zilikuwa zinavaliwa upande wa mbele wa mwili. Lakini silaha zilizo kuukuu, maana ukienda kwa wanajeshi kuna bunduki, kuna pistol, kuna mabomu, kuna missiles na kuna gruneti. Na hizi silaha zote kuna zile kuukuu kama missile. Ni silaha ambao ikitumwa mahali, hata kama kuna nini kilikuwa kinaendelea, inaharibu kila kitu. Inaweza maliza mji, inaweza maliza majumba kubwa kubwa, na inaweza sababisha hata majanga ya muda mrefu katika taifa. Vivyo hivyo katika ulimwengu wa roho tuko nazo silaha zile ambazo ni kuukuu. Na hizi silaha kuukuu nimeziweka namna hii. Silaha ya kwanza ambao ni kuukuu ni neno la Mungu. Hiyo ni ya kwanza, maana imeandikwa pia katika kitabu cha Waefeso mlango wa 6. Silaha ya pili ambao ni kuukuu katika ulimwengu wa roho ni jina la Yesu. Maana maandiko inasema ya kwamba jina la Yesu ni ngome imara, wenye haki ulikimbilia wakawa salama. Na silaha ingine kuukuu ambazo sasa hizi ninakutajia ni missiles. Tukiingia katika hali ya silaha za kiulimwengu, hizi ni missiles ambazo zinatumika na zinafanya kazi kwa haraka sana. Hiyo ingine ni damu ya Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Wakati unapotaka ushindi katika maisha yako, ni lazima ujue kuzitumia hizi silaha. Silaha za wanajeshi zinatumiwa sana sana na mikono na akili. Lakini nazo silaha za rohoni sana sana zinatumiwa na mdomo na imani. Hiyo maneno, angalia kitabu cha Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa kwanza mlango wa 4 mstari wa 10. Sikiliza. Kwa kuwa ufalme wa Mungu si wa maneno matupu, bali ni nguvu. Ninyi amueni, je, nije kwenu na fimbo au nije kwa upendo na kwa roho ya upole? Maneno, ufalme wa Mungu sio wa maneno matupu, empty words. Ukizungumza maneno yako haiwezi fanya anything. Mimi nimewahi enda mkutano mkubwa wa Injili. Kuna pastor anasimama ama mwinjilisti ama mama wa kanisa ama kiongozi. Anasema kwa jina la Yesu wewe pepo toka. Na ile pepo haitoki. Kwa jina la Yesu wewe magonjwa ondoka. Na ile magonjwa haiondoki. Anasema kwa jina la Yesu Kristo wewe kiangazi hama. Na ile kiangazi haihami, maana ni maneno matupu. Ndiyo umeokoka, lakini maneno hayana nguvu. Maana Wakorintho wanasema namna hii, ndiyo sasa Mungu anatumia ulimi. Lakini huu ulimi ni lazima kuwe na missiles ambazo zinatokana na neno la Mungu. Ukiachilia sasa inatoka, inakuja kama imelipua. Kama ni ugonjwa inaulipua, inauweka chini. Kama ni laana inakuja inalipua, inaweka chini. So ukiachilia neno, hauachilii kama lako, unaachilia ile spirit ambao iko ndani yako. Kwa hivyo Yesu pia akawauliza ya kwamba nikikuja nije niwanyoroshe na fimbo ama nije na roho ya upole? Na mimi ninasema tu Bwana Yesu, kuja tu na roho wa upole. Maana ukikuja na fimbo sisi wote hatutaweza kuishi. Maandiko pia inaendelea kutuonyesha ya kwamba ni lazima katika maneno yetu tuyajue vile tutakavyoyatumia.
Tutatumia mdomo wetu namna gani? Tutatumia mdomo wetu namna gani? Ninataka uangalie kitabu cha Zaburi mlango wa 8 mstari wa 2. Sikiliza. Midomoni mwa watoto wachanga na wanyonyao nimeamuru sifa, kwa sababu ya watesi wako kumnyamazisha adui na mlipiza kisasi. Mdomo hutumika kunyamazisha adui. Mdomo ndiyo sasa tunaweza sema ndiyo kompyuta ya Mungu sasa. Ya kwamba sasa ndiyo sasa inafanya mapping, ndiyo sasa inafanya kila kitu, ndiyo sasa inatuma habari njema, ndiyo inaleta feedback ya neema na kunyenyekea. Maana mdomo ni sehemu ambao Mungu aliamrisha ya kuvunja na kuharibu maadui. Maisha yako Mungu akikupatia mdomo hakukosea. Siku hizi nikiangalia kwa mitandao, midomo ya wanawake siku hizi wanaongea tu kuhusu mambo za ngono, mambo ya mapenzi. Ndani ya midomo yao kumekosa kitu kinaitwa maneno ya uhai. Generation ile ambayo sasa tunayoigoja ni generation ambayo inataka Mungu. Yesu Kristo atawale katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Kila silaha inayojaribu kutengenezwa ninaivunja na kuikataa katika jina la Yesu. Tutamjua Mungu, tutamtumikia Mungu katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Ni vizuri ujue ya kwamba mdomo unaweza tumika aje kuangusha adui. Mdomo unatumika kwa mambo manne kuangusha adui. Jambo la kwanza, mdomo unatumika kuomba. Mdomo ukiomba unaangushaga ufalme wa uchawi, ufalme wa ushirikina, unaangusha umasikini, unaangusha njaa na kiangazi, matatizo na mahangaiko. Huo ni mdomo ukiutumia kuwa ni silaha. Maana hizi silaha ambazo nimekuambia nyingi sana, the power comes from the tongue. Maandiko inasema ya kwamba ulimi uko na nguvu ya kuua na kuhuisha. So ulimi huu unaweza utumia kwa kunena mambo makuu makuu mbele za Mungu. Ulimi unaweza utumia kwa kuleta uhai mahali ambapo watu wamekata tamaa, ulimi unalete uhai. Jambo la pili, ulimi utatumika kama silaha ya kuvunja mipango yote ya giza wakati mtu anaposifu. Sifa huangusha miungu. Nimekuwa hapa kanisani na sio mara moja. Wakati tunapoabudu, malaika wa Bwana wanakuja na wanaanza kuabudu pamoja na sisi. Wakati tunapoabudu, mama alikuwa amekuja na mastress zake na unyonge kanisani na kila kitu, alikuwa anasikia ni kama hataki kuendelea na maisha, lakini baada ya sifa, kuta za Yeriko zinaanguka. Mungu amekutengenezea, amekupatia uwezo na ameweka nguvu ndani yako. Usitumie ulimi wako kuongea ovyo. Usitumie ulimi wako kusambaza habari ambayo ni ya uongo. Usitumie ulimi wako kukosanisha mashemeji. Usitumie ulimi wako kuleta mahangaiko na matisho kwa watu. Tumia ulimi wako kumsifu Mungu. Maombi katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume mlango wake ambao ni wa 4. Matendo ya Mitume mlango wa 4 inazungumza kuhusu vile watumishi wa Mungu walivyoomba na kupata neema nyingi katika hali za maombi. Ukisoma chapter 4 verses 17, maandiko inasema hivi: lakini ili kulizuia jambo hili lisiendelee kuenea zaidi kwa watu, ni lazima tuwaonye watu hawa ili wasiseme tena na mtu yeyote kwa jina la Yesu. Kisha wakawaita tena ndani na kuwaamuru wasiseme wala kufundisha kamwe kwa hili jina la Yesu. Imetupasa kumtii Mungu kuliko mwanadamu. Lakini ukiendelea mahali pale, maandiko inasema ya kwamba punde Petro na Yohana walipoachiliwa walirudi kwa waumini wenzao wakawaeleza walioambiwa na viongozi wa makuhani na wazee. Watu waliposikia hayo wakainua sauti zao wakamuomba Mungu kwa pamoja wakisema, Bwana Mwenyezi uliyeziumba mbingu na nchi na Bahari na vitu vyote vilivyomo. Wewe ulisema kwa Roho Mtakatifu kupitia kwa kinywa cha baba yetu Daudi mtumishi wako, ukasema, mbona mataifa wanaghadhabika na kabila za watu zinawaza ubatili? Wakati watumishi wa Mungu walipokatazwa kuhubiri kwa jina la Yesu, maana ulimwengu huu kuna watu wanaitwa wapinga Kristo, na hawajaanza leo, walikuwepo na bado tu wanaendelea. Walipokatazwa, maandiko inasema ya kwamba waliomba. Mtumishi wa Mungu alienda wakaungana pamoja na waumini wakaombea hiyo jambo na wakaquote maandiko. When you are praying, make sure you quote the Bible. Ndio sasa maombi yako yapate more power and more grace. Usiwe unapenda sana kuzungumza tu maneno matupu. Maneno yako yawe na neno la Mungu ndani yako. Mungu wetu atakupatia neema na kibali. Jambo lingine ni kwamba waliendelea na kufanya kutoa ushuhuda. Ukisoma the book of Acts chapter 1 verse 8, maandiko inasema ya kwamba walienda wakishuhudia wema wa Kristo na wengi wakaokoka mpaka wakakuja siku ya kujazwa na Roho Mtakatifu. Walitoa ushuhuda. Ushuhuda ni silaha. Ushuhuda ni silaha ya kiroho, inamaliza nguvu za giza. Na ushuhuda inatolewa kwa mahali kumefanyika muujiza. Mimi ni wale wachungaji ambao ninapenda miujiza ya Yesu Kristo. Wakati ninapoomba hapa kanisani na kuona mtu amepona, ninapoomba mtu na kuona milango yake imefunguka, ninapoombea mtu na kuona ya kwamba amenunua gari ama maono yake imetimizika, ninasikia furaha moyoni, kwa sababu Mungu amejithibitisha wazi katika neno lake. Napenda miujiza. Kuna wale wachungaji hawapendi miujiza. Sijui mnapenda nini? Unapenda kuzika watu? Haupendi tu miujiza. Penda miujiza kwa jina la Yesu, ndio upate uwezo wa kuwa na nguvu za kiroho. Na maandiko inaendelea kusema ya kwamba ukisoma tena katika kitabu kile kile tu cha Preach, cha Act, the book of Acts chapter 16 kuanzia verses 25, tunaona namba 4, it is praising the Lord. To praise the Lord, it is another spiritual weapon. You are supposed to use it. Na sio hivyo tu, pia kuhubiri neno la Mungu. What I am doing, I'm exercising spiritual weapons. Maana walipozungumza, ukisoma ile Acts chapter 19, maandiko inasema ya kwamba walipozungumza wakazungumza neno la Mungu kwa ujasiri. They spoke the word of God with confidence. Na hapo ndipo neema ya Mungu ikashuka, watu wa Mungu wakakombolewa na wakapona. Maana neno la Mungu huwa linahuisha, neno la Mungu linaletaga neema nyingi ndani ya maisha ya binadamu. I wish kama ungejielewa leo, moyo wako uutoe kwa Mungu, mwambie Bwana Yesu tu akutumie kama vile yeye apendavyo, na Mungu aweke maneno yako nguvu, kama vile Wakorintho wa kwanza mlango wa 4 mstari wa 10 maandiko imesema, usizungumze maneno matupu. Maneno matupu hayana uhai, lakini maneno yale ambayo yako na Mungu yako na uhai. Ukisoma kitabu cha Wakolosai mlango wa 2 mstari wa 10, sikiliza, maandiko inasema hivi: nanyi mmepewa ukamilifu ndani ya Kristo ambaye ndiye mkuu juu ya kila enzi na kila mamlaka. Nasi tumepewa ukamilifu na Kristo. We are complete, my friend. Mtu asikwambie kwamba ati oh, wewe uliokoka sijui nini, kuokoka ni kama wazimu ama kuokoka ni kama kupoteza fomu. Hamna kitu kama hiyo. Kuokoka ni kukamilika. Na wakati unapokamilika, yule ambao alikuita anakuongezeaga mamlaka, maana ni yeye mwenye mamlaka ya enzini na ni yeye mwenye mamlaka hata ya vyote vilivyomo duniani. Trust the Lord with all your soul, with all your heart, with all your life. Mungu atakupigania na atakutetea. Utakuwa mtu wa kushinda kila wakati. Mungu huwa anakamilisha mtu namna gani? Sikiliza verses 13. Mlipokuwa wafu katika dhambi zenu na kutotahiriwa katika asili yenu ya dhambi, Mungu aliwafanya muwe hai pamoja na Kristo. Jambo la kwanza, unakamilishwa kwa kuwa hai. Ya pili, alitusamehe dhambi zetu zote, dhambi zetu zote.
Tumesamehewa dhambi za past, za present na za future. Kwa nini ninasema namna hiyo? Wacha niendelee kusoma kidogo. Akiisha kuifuta ile hati ya mashtaka, tulikuwa tumeshtakiwa kufa na kunyongwa, tusiishi. Lakini Bwana Yesu akakuja tu akafuta hiyo mashtaka, akasema Reverend Anthony Ngure, live for good. Na maandiko inaendelea ikasema namna hii, pamoja na maagizo yake aliiondoa isiwepo tena, akaigongomea kwenye msalaba wake. Verses 15, Mungu akiisha kuzivua enzi na mamlaka, alizifanya kuwa kitu cha fedheha hadharani na kuzibulula kwa ujasiri, akazishinda katika msalaba wa Kristo. The cross. Msalaba ndio asili ya mema, nimepata kupumzika pale msalaba, mizigo yangu yote nimepumzika, dhambi zangu zote, usherati imegongelewa kwa msalaba, laana zimegongelewa kwa msalaba, wizi umegongelewa kwa msalaba. Kazi yangu tu ni kusema ya kwamba Bwana, nimekubali makosa yangu yote iko pale kwa msalaba, maana kifo chako kimeniletea uhai. Wakati mtu anapookoka, dhambi hukufa na Roho Mtakatifu hufufuka. Dhambi hukufa na Roho Mtakatifu wa Mungu hufufuka. Wakati mtu Roho Mtakatifu wa Mungu amefufuka ndani yake, ule mtu hakuwagi ni ule tu mtu wa kawaida. Huyu mtu anakuwaga na nguvu nyingi sana za kutawala mambo za mwilini na mambo za rohoni. Wakati mtu ambao amesamehewa dhambi zake anasikiaga tu kutaka kumwabudu Mungu na kuishi katika utakatifu. Mwanajeshi akitumwa mara mingi hakumbushagwi mambo ya boma yake. Ninaonaga training zao ni training ambazo zina kudisconnect na mambo ya civilian. Ndio saa zile umeenda kazini, hauendi kusema ya kwamba oh, bibi yangu wacha nirudi, mtoto wangu wacha nirudi. Unatrainiwa to live hard, ugumu, ulale msituni, upite ndani ya maji, upite ndani ya ubebe mizigo mizito, yani ya kwamba uwe self independent. Na viapo vyao wanaapa namna hiyo. Na mwanajeshi haendagi katika vita kwa gharama yake, anaendaga vitani akiwa amelipiwa kila kitu, chakula ile atakula, bunduki atakayoitumia, anakuwaga yote amelipiwa na yule ambao amemtuma. Sisi na yeye Yesu alitutuma, amelipa gharama kamili. Maandiko inasema ya kwamba tunapigana na majeshi wa kiroho. Kushindana kwetu sio kwa mwili na damu, tunapigana na wakuu wa kiroho, tunapigana na wanajeshi wa kiroho, na tunapigana na nguvu za giza na mamlaka ya kiroho. Hizo vitu hauwezi ziona na hii macho, lakini zipo, zinakukula, zinakula jirani, zinafanya kazi mbovu sana katika nchi. Matendo, matokeo tunayaona katika matendo. Magonjwa siku hizi yametokea ya ajabu. Watu wanafura ovyo ovyo, watu wanapata magonjwa ambao ni za kufura tumbo, sijui macho, sijui masikio, vichwa zimefura, miguu inafura. Yaani hii ni matokeo ya ufalme wa giza. Ufalme wa giza wanapanga bila wewe kuona, wanasukuma ndani ya mwili. Unakuta ya kwamba mwili inaanza kubehave na inatokelezea mavitu ambazo hatujawahi kuziona, maana tunapigana na wao wasioonekana. Yesu ametupatia damu yake. Kwa damu ya Yesu Kristo tunatakaswa, tunabarikiwa, tunalindwa. Yesu ametupatia jina lake. Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, mahali hakuna barabara pasuka. Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, mahali tumaini limekufa, ndoa inaenda kuyumbayumba, simama kwa jina la Yesu. Hakuna jina lingine tulipewa ndio tuokolewe nalo. Siku hizi misikiti inabadilishwa, inaitwa the Mosque of Jesus Christ. Siku hizi Wahindi kule kwa Wahindi makanisa zimejaa. Saudi Arabia makanisa zimeingia.
Egypt makanisa zimeingia kwa wingi, maana hakuna jina lingine. Binadamu ni yule ambao aliumbwa na Mungu na matope na akapuliziwa hewa yake. Hakuna kitu kingine kitakao muokoa isipokuwa tu jina la Yesu. Na mwisho, kitabu cha Ufunuo. Kitabu cha Ufunuo. Ningependa tusome mahali pale, na Mungu wetu atatubariki sana na atatuongoza katika neema yake. Ni vizuri kuelewa ya kwamba mapenzi ya Mungu ni yapi. Ufunuo 16 mstari wa 13. Maandiko inasema hivi. Maandiko inasema hivi. Kisha nikaona roho. Sikiliza. Kisha nikaona roho, sio Roho Mtakatifu, ni roho ya small letter. Roho wachafu watatu waliofanana na vyura wakitoka katika kinywa cha lile joka na katika kinywa cha yule mnyama na katika kinywa cha yule nabii wa uongo. Mimi nataka nikuulize swali rahisi na ujibu. Zile roho zilitokea wapi? Ngoja nikukumbushe, maana ninajua umesahau. Kisha nikaona roho wachafu watatu waliofanana na vyura wakitoka katika kinywa cha yule joka. Evil spirits zinatoka kinywani mwa shetani. Holy Spirit anatoka kinywani mwa Mungu, mwa Kristo. Huyo shetani nabii wa uongo aliachilia spirits kupitia mdomo wake na akaachilia spirit za chura. Na unajua chura, sijui kama umewahi fikiria kuhusu tabia za chura. Chura mchana haongeagi. Mahali kuna mwangaza hapa hawezi ongea. Hawezi sikia ile nduru. Lakini wacha giza ingie, utaanza kumsikia. Maana chura wakati wa mwangaza amenyamaza, wakati wa giza anapenda giza. The spirit of a frog ni roho inayotembeza mambo ya giza, mambo ya ushirikina. Ukiona mavyura, sisemi kila chura ni mbaya, lakini ukiona mahali ambao vyura vinapenda sana kutembea tembea na zinapiga nduru wakati wa jua na wakati wa mvua na kila nyakati, chunguza sana hiyo maeneo. Kuna roho ambao sio roho mzuri anatawala mahali pale. Mungu akupatie neema ya kujua kutumia mdomo wako. Mdomo wako utoe sauti ya kunena neno la Mungu, na mdomo wako uwe ni mdomo wa kubariki. Ukifanya namna hiyo, Roho wa Mungu atapata nafasi ndani yako. Hautakuwa mtu wa maneno matupu. Kuna watu ambao wakizungumza unasikia kuna kitu tu amesema, amekubariki tu, amekutengenezea siku. Lakini kuna watu wakizungumza unasema, Mungu wangu,